Makubaliano haya leo ambayo tunayaweka sahihi sisi kwa maana viongozi wawili ni hatua moja nzuri ya kuzidisha mahusiano ambayo yapo katika hizo taasisi mbili, na hatimaye tufike siku ya siku yale malengo ambayo tumejiwekea kwa maana ya taasisi zote mbili yaweze kutimia. Lengo kuu hasa ni kuwa na mwongozo wa ushirikiano katika sekta ya kilimo mazao ili kuhakikisha kwamba kuna mabadiliko kwenye sekta ya kilimo ambayo yatakuwa ni endelevu. Na ndio maana nasema kwamba leo tutasaini makubaliano na makubaliano yatakuwa ni ya miaka mitano mitano, lakini tunaamini kwamba baada ya kipindi cha miaka 5 tena tutakaa pamoja tuangalie, tufanye tathmini vitu gani vizuri tumevifanya, na pengine pale kama kuna mambo mengine ambayo hatujaenda vizuri, itakuwa nafasi nzuri sisi ya kuweza kurekebisha. Yapo maeneo ya ushirikiano kwamba tutakapokuwa sasa tumesaini mkataba JKT pamoja na wizara, kuna maeneo yafuatayo ambayo tutakuwa zaidi ndio tumejikita katika hilo. Na ili kuweza kufikia dhamira kuu ya makubaliano, wataalamu pamoja na sisi viongozi tumekubaliana na kuchagua maeneo yafuatayo kuwa maeneo mahususi ya ushirikiano kama ifuatavyo. Kwanza ni teknolojia bora za uzalishaji wa mazao, ambapo tutaweza sasa kushirikiana katika maana hiyo kwamba tuone sasa hizi teknolojia hizi tunazo katika uzalishaji wa mazao, tuwe na teknolojia zinazoendana na wakati. Na sisi Wizara ya Kilimo sisi ni mahiri katika mambo ya teknolojia. Sasa ule umahiri wetu tulionao tuutumie sasa ili tuweze kuungana pamoja na wenzetu wa JKT ili siku ya siku sasa kila tunachokifanya tuwe tunaendana na teknolojia mpya ambayo iko sokoni. Lakini la pili katika maeneo ya ushirikiano ni kujenga uwezo wa kusambaza teknolojia za kilimo bora na huduma za ustawi wa mazao au huduma zetu kule mashambani. Tunapokuwa mashambani lazima tuone namna gani tutakavyoweza kujenga uwezo. Lakini zaidi ni huduma za kitaalamu za umwagiliaji na miundombinu ya kilimo, kama nilivyosema kwamba kwa kupitia Tume yetu ya Taifa ya Umwagiliaji tutafanya pamoja katika masuala mazima katika hilo eneo. Lakini zaidi eneo lingine la nne ni utafutaji masoko kwa mazao ya kilimo na bidhaa zake, kwamba haya mahusiano yatasababisha JKT waweze kuzalisha zaidi, lakini wakishazalisha hiyo haya mambo watakayokuwa wameyazalisha kwa maana ya mazao yataenda wapi? Sasa kwa pamoja sisi na wao tutajenga mahusiano mazuri ya kuweza kutafuta mazao, amini masoko ya yale mazao. Na zaidi sisi Wizara ya Kilimo tunaamini ya kwamba kwa mfumo tulionao kwa sasa, kabla ya mkulima yeyote hajajikita katika uzalishaji, tunataka sasa aanzie kwanza sokoni. Akishakuwa na uhakika wa soko, alafu baadaye anazalisha. Sasa hii tutaifanya kwa pamoja sisi na JKT kwamba kile wanachokusudia kukizalisha lazima tutakuwa sisi Wizara ya Kilimo tumetembea huku na huku kuweza kuangalia ni eneo gani ambapo tutakuwa na soko la uhakika na kumshauri sasa JKT kwamba kwa hali ilivyo sokoni sasa na jinsi makubaliano tuliyofanya ndani ya soko, hebu zalisha hili soko, zalisha hili zao, ili uhakike kwamba utakapokuwa umeyapata yale matokeo yake, tuna uhakika kwamba soko litakuwepo na la uhakika. Lakini zaidi eneo la tano ni huduma za usimamizi wa mazao baada ya mavuno na uongezaji wa thamani, ambao tukufanya utafiti na miradi ya maendeleo pamoja, na kama hapa alivyosema General kwamba pia tunatizama ambapo sasa tunaweza tukaangalia eneo la kuongeza thamani, kwamba tufike sehemu sasa JKT tukishazalisha tusiuze mpunga mathalan. Tunapozalisha nani mpunga tusiuze mpunga, badala yake sasa sisi tuwe tuzalishe katika lengo la kwamba sasa tunauza mchele.
Kupitia ushirikiano huu naamini Mheshimiwa Katibu Mkuu utaweza kusaidia fedha ili kukamilisha azma ya Jeshi la Kujenga Taifa kuwa na maghala kila kikosi chini ya Jeshi la Kujenga Taifa, pamoja na ujenzi wa skimu ya umwagiliaji ambayo hivi sasa sisi kama JKT tunatumia fedha za ndani. Natambua wizara yako inatambua umuhimu wa kilimo katika taifa hili.
Katika kuhakikisha lengo la Jeshi la Kujenga Taifa kujitosheleza kwa chakula linafikiwa, hatua za makusudi zimechukuliwa ili kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula na biashara yanayojumuisha zao la mahindi, mpunga, maharage, alizeti, korosho, kahawa, mkonge, michikichi pamoja na mazao ya bustani kwa maana zile horticultures. Hii ni pamoja na kuongeza idadi ya mifugo, shughuli za uvuvi na ufugaji wa samaki pamoja na ufugaji wa nyuki.